Rais wa Korea Kusini ameamuru kukamatwa kwa kiongozi wa chama chake kikuu ambacho kinaongoza nchini humo. Rais Yoon Suk Yeol ameamuru kukamatwa kwa kiongozi huyo wa chama chake tawala Han Dong-hoon, ambapo alitangaza sheria ya kijeshi Jumanne usiku. Orodha ya waliokamatwa hadi sasa imejumuisha kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Democratic Lee Jae-myung pamoja na wabunge watatu wa upinzani. Naibu mkurugenzi wa huduma za kitaifa za ujasusi amesema. Rais huyo pia alijibu kutumia fursa hii kuwakamata na kuwafuta kazi mkurugenzi Hong Jang-won, alisema. Haya yanajiri wakati vyama vya siasa nchini humo vikifanya mikutano ya dharura siku nzima ya Ijumaa, huku wabunge wakipanga kupiga kura ya kumshtaki Yoon. Hoja hiyo ambayo imepangwa kujadiliwa Jumamosi ya leo itapitishwa iwapo theluthi mbili ya wabunge wataipigia kura. Upinzani una wabunge wengi katika bunge hilo lenye viti 300, lakini wanahitaji kuungwa mkono na angalau wabunge wanane tu wa chama tawala ili kupata kura 200 zinazohitajika ili hoja ya kumuondoa madarakani ipite. Hata hivyo, Rais Yoon Suk Yeol ameomba radhi kwa raia nchini Korea Kusini baada ya jaribio lake la kutaka kutumia jeshi kuiongoza serikali. Rais Yoon Suk Yeol wa Korea Kusini ameomba radhi kwa taifa lake kutokana na amri yake kutangaza sheria za matumizi ya nguvu za kijeshi, hatua iliyozuiwa ukosoaji mkubwa dhidi yake. Katika hotuba aliyoitoa muda mfupi uliopita, Rais Yoon amesema anatambua kuwa uamuzi wa kutangaza sheria hiyo ulisababisha mtafaruku mkubwa kwenye nchi na ameomba raia msamaha. Huku akiinamisha kichwa chake chini, Yoon amesema anakiwachia chama chake kuamua hatima yake ikiwa aendelee au aondoke madarakani. Hotuba hii fupi imetolewa ikiwa ni masaa machache kabla ya bunge kujadili hoja ya kutokuwa na imani naye rais huyo. Tayari mkuu wa chama chake kinachotawala Han Dong-hoon amesema kwamba kujiuzulu kwa rais huyo ni jambo lisiloepukika, kwani hana tena nafasi ya kutekeleza majukumu yake kwa umma. Upinzani wakati huu unahitaji kura 8 tu kati ya kura 108 za wabunge wa chama tawala kuweza kumuondoa Yoon Suk Yeol madarakani. Lakini kibaya zaidi ni kwamba bwana Yoon Suk Yeol ameenda kinyume na chama chake, na wakati huu akiwasaka viongozi wa chama hicho na kutaka kuwakamata akitumia mamlaka yake kama rais wa Jamhuri ya Korea ya Kusini. Mtazamaji wa The World News, kwa kifupi, bado Korea Kusini hakuko shwari, lakini wakati huu pia rais huyo amemtimua madarakani waziri wake wa ulinzi akisema kwamba ndiye aliyemshauri kutumia jeshi katika kuongoza mamlaka katika taifa hilo la rasi ya Korea. Na hii imesababisha taharuki kubwa, na hata baadhi ya mataifa kama vile Marekani yalimuonya na kusema kwamba hatua anayotaka kuifanya itazua taharuki kubwa ndani ya taifa hilo, ingawa mpango wake ulikuwa ni katika kupambana na Korea ya Kaskazini ambayo wakati huu inaonekana ni tishio kwake. Lakini hatua hii imekuja wakati ambao si muafaka, wakati ambapo anahitaji kuona kile anachokitaka kukifanya kimekuwa tofauti. Kiongozi huyu amekuwa akipingwa mara kadhaa na baadhi ya wananchi, lakini pia na hata wanasiasa wengine ndani ya nchi hiyo wakiwemo wabunge. Na wakati huu bunge linatafakari kumng'oa madarakani, na huku pia vyama kadhaa vya kisiasa nchini humo vikitafakari juu ya hilo, ikiwa ni pamoja na chama chake ambacho kinaongoza katika taifa hilo. Basi mtazamaji, na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.